Brenda Wawire anatuchorea taswira ya barabara ya kutoka Lurambi-navakholo-sangálo hadi Musikoma katika kaunti ya Bungoma.
Kuu ya kaunti ya Kakamega ipo barabara hii ya C41, barabara iliyotazamiwa kuwekwa lami kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Barabara hii ya C41 maarufu kama Lurambi-navakholo-Musikoma Road ni ya urefu wa kilomita 43 kulingana na KeRRA na inayounganisha kaunti ya Kakamega na ile ya Bungoma kupitia eneo bunge la Lurambi, Navakholo na lile la Kanduyi.
Hii barabara imeimbwa, kila kiongozi anapokuja wanasema wanatengeneza, wanapoenda huko inakuwa namna hiyo tena, tunangoja miaka 5.
Unapata fulani labda Lurambi, mbunge wa Lurambi anasukuma kidogo, mbunge wa Navakholo anasukuma kidogo, ikifika labda Kanduyi, wa Kanduyi ana msukumo wake inakuwa kidogo.
Ikitengenezwa itakuwa rahisi sana, hata wale wanaenda Bungoma watakuwa na rotate huko mwa nini miasi hiyo ni kona mrefu, itakuwa shortcut tena, pay ya transport itakuwa afadhali.
Serikali kupitia kwa Rais Mheshimiwa William Ruto akuja afanye auditing kwa hii barabara ya C41. Tujue ya kwamba wakati huu wote ambapo wanasema ya kwamba barabara ililimwa, ni nani amekuwa akikula pesa?
Tangazo la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta karabati na kuweka lami kwa barabara hii mwaka 2016 na ahadi ya kuikamilisha kabla ya kukamilika kwa hatamu yake ya kwanza ya uongozi ilitoa matumaini kwa wakazi na wafanyabiashara eneo hili. Kuhakikishia wakazi ahadi hii, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alifika soko la Nambacha eneo bunge la Navakholo mnamo mwezi Machi mwaka 2017 na kuanzisha rasmi ujenzi wa barabara hii kuelekea Bungoma.
Wakati ya kura wanakuja wanasema barabara ni mbaya. Kura ikiisha wananyamaza. Na wananchi wanarudi chini, economy inarudi chini katika sehemu yetu.
Sisi tunaumia kwa hiyo barabara ya C41, lazima mtutengenezee. Hatutaki mchezo. Hey. Na hatutarudi nyuma.
Tunaianza ziara ya barabara hii eneo bunge la Lurambi kaunti ya Kakamega kubaini uhalisia wake miaka 9 baadaye. Kando na Nambacha, ujenzi sawia ulianzishwa eneo bunge la Lurambi kuelekea Navakholo, mashimo haya katikati mwa barabara yakithibitisha ubovu wa barabara yenyewe.
Walitengeneza kutoka Lurambi mpaka Shikoti. Na hapo mahali pamechukika kabisa, hata huwezi pita, sababu hiyo lami yenye waliweka paka na leo imekuwa matope. Sasa ukitoka hapo uende paka Nambacha, tena wakaweka lami. Hiyo lami tena ni mbaya kabisa, saizi haiwezi pitika.
Tafadhali wakati hii vile mmeingia serikalini, mkuja tafadhali mtusaidie hii barabara angalau itengenezwe na hata iwekwe lami, biashara itakuwa mzuri na hata transport itakuwa chini.
Lami hii inaisha kilomita kadhaa kutoka Lurambi na kuachia watumizi wa barabara kukabiliana na hali hii.
Nimetatisika mahali penye napeleka mzigo, nimetoka saa 12 nilifikisha mzigo karibu saa 6. Barabara ikiwa sawa, mahali penye nimetumia hiyo masaa ningeenda na 2 hours ama 1.5. Hii barabara ikiwekwa lami tunaweza chukua tu 1.5 ama hata saa zingine naweza chukua 1 hour nimefika penye nimepeleka mzigo. Lakini sasa kwa sababu ya barabara mbaya natumia masaa mengi, na unajua pia gari inakunywa mafuta. Kwa hiyo spidi ndogo, gia namba 1, gia namba 2, na hiyo mzigo brake, hiyo vitu mpaka mafuta tena tunatumia mingi.
Nje ya malango ya shule ya Nambacha kuliko zinduliwa barabara hii, tunaishuhudia tena lami ila sio kwa kiwango stahili.
Tena wakaweka lami. Hiyo lami tena ni mbaya kabisa, saizi haiwezi pitika.
Sasa tunaomba serikali ama mheshimiwa wetu, president wetu mwenyewe akuja angalia na macho, asije umwambie tu kwa ati imetoka Lurambi imeisha paka huko, wanamtanganya.
Yeye Mheshimiwa Wangwe anatumianga barabara ya kutoka hapo Khushanda anaenda paka Nambacha na anaenda nyumbani. Na Mheshimiwa Bishop Khamala naye anatumia hii barabara anakuja paka Mulwatingu alafu anarudi Lurambi. Wamewacha wale. Sasa sisi tuko kwa island ambayo barabara ni mbaya, matope hauwezi pita, hakuna gari inaweza pita, mtu akiwa na bidhaa zake haiwezi pitika. Sasa mahali tingatinga tractor inakwama, unastahili gari ipite hapo.
Barabara hii imejengwa hadi Mto Nzoia unaoipakanisha kaunti ya Kakamega na ile ya Bungoma eneo la Dorof. Unapovuka daraja hili la Mto Nzoia na kuingia kwa kaunti ya Bungoma, ujenzi mwingine ulianzishwa soko la Dorof kaunti ya Bungoma kuelekea Musikoma. Mwaka wa 9 baada ya uzinduzi huu, hii ndio hali unayokumbana nayo kwenye barabara hii.
Naona matraka inakuja Bungoma. Hii barabara imetuuma muda mrefu kichwa.
Tumeng'ang'ana hii barabara vile walizindua rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta. Vile alizindua hii barabara ilifika Mwibale. Kutoka hapa mpaka Mwibale, kutoka Nambacha mpaka Mwibale, hii barabara imeharibika.
Maeneo yaliyowekwa lami tayari yamebambuka miaka michache baadaye, thibitisho la kazi duni iliyofanywa na mwanakandarasi.
Contractor mwenye waliweka aliweka hii material fake. Sasa sisi tunang'ang'ana na hii barabara kuenda kufika town, kufika Musikoma, tunahangaika.
Mheshimiwa Wangwe alianza kutengeneza kutoka Nambacha akienda Musikoma, na akaunda sehemu ambayo Wanyala wanaishi peke yake. Na kwa sababu alikuwa anashirikiana na Mheshimiwa Bishop Khamala ambaye ni mbunge wa Lurambi, naye akatengeneza barabara kutoka Lurambi akafika Shikoti, mahali ambapo yeye ana wafuasi wengi.
Magari ya uchukuzi yalihamia kwingine na kuachia barabara waendeshaji pikipiki ambao pia wanalalama.
Walituwekea kalamu lakini hatuoni hiyo lamu, sijui ilikuwa material aina gani. Huwa tunaambiwa hii barabara itawekwa lamu kila mwaka. Wakiweka nusu wanapotea. Mpaka saa hii inaleta shida, ukiepa na pikipiki ama gari mnashtukia mmekongana.
Ajali kwa barabara siko, sababu hiyo barabara iko na mashimo mingi. Unaweza pata customer mwingine akuambie nipeleke na mwendo ya kasi, unashtukania umeshaingia kwa shimo.
Iko mbaya kabisa. Ukiepa kila mtu anatafuta mahali pazuri, unashtukia amekongwa. Sasa ukikongwa ni umekuja kujitafutia hapo. Ukikaa nyumbani ama hospitali, na hata tena hospitali zimekoma, tutakuwa watu wa wapi?